Naenda kumaliza. Nataka niwaambie watu wa Mungu, maisha yanahitaji watu wawili tu, yanakuhitaji wewe na yanamhitaji MUNGU wako. MUNGU atakupa hekima ya kuishi na watu. MUNGU atakupa hekima ya kutafuta vitu. MUNGU atakupa hekima na ya kupata ufunuo na mawazo, nini ufanye, nini usifanye. Lakini usije ukamlaumu yoyote katika maisha yako kuwa ndio chanzo cha maisha yako duni au chanzo cha kufeli kwako. Hakuna mtu ana password ya kuharibu maisha yako isipokuwa wewe mwenyewe. Epuka kulaumu watu katika maisha haya. Epuka kusema ni kwa sababu ya fulani, mimi maisha yangu ni mabaya kwa sababu ya fulani, mimi ndoa yangu imeharibika kwa sababu ya fulani. Ndani yako kuna uwezo wa kuvifanya vitu vyote kuwa vyema, kwa sababu unaye MUNGU anayevifanya vitu vyote kuwa vyema. As long as ukisikia sauti yake na ukatii sauti yako, nataka nikwambie kila kitu chako kitakuwa chema. Hautachanganyikiwa, utaona maisha yanaenda. Lakini wewe ndio una password, wewe ndio unaufungua maisha yako. Usitafute mchawi katika maisha, sababu hata huyo mchawi bado una uwezo wa kummiliki mchawi. Wewe unalogwaje kwa mfano wakati hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli?
Amen.
Maana yake wewe mwenyewe kama Yakobo, kama Israeli, ukijielewa huyo mchawi hawezi kukupata. Haya, leo naisha vimeo, kuna nini tena? Ya, wewe ndio katibu, hebu pumzika. Mimi najua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu usilaumu mtu yeyote. Hata kama mwaka huu kuna mambo hayajatokea vizuri, wewe mwambie MUNGU ninakushukuru kwa kila kitu nilichopitia. Kwa sababu najua you are able to do exceedingly abundantly above what I can pray or imagine. Unaweza kufanya zaidi ya niombayo na niwazayo. Na Biblia haisemi kwa kadri ya nguvu za MUNGU, inasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi wapi?
Ndani yetu.
Ndani yako kuna nguvu ya kufanya zaidi uliyoyawaza na uliyoyaomba. Hajasema hapa atukuze MUNGU aweze kufanya mambo yote zaidi ya yale tuyawazayo na kuyaomba, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani ya MUNGU. Imesema hiyo nguvu inatenda kazi wapi? Ndani yetu. Ndani yako kuna utajiri. Ndani yako kuna baraka. Ndani yako kuna utumishi. Ndani yako kuna huduma. Ndani yako kuna ukuu. Atukuze MUNGU aweze kufanya mambo yote unayoyawaza ndani yako kwa kadri ya hiyo nguvu inayotenda kazi ndani yako. Nguvu gani? Nguvu ya imani, ya kwamba MUNGU hataniacha, MUNGU hatanipungukia. As long as ninaishi, kusudi la MUNGU kwangu haliwezi kubatilishwa na yeyote. Huna sababu ya kulaumu watu, kwa sababu wewe mwenyewe umebeba ufunguo wa maisha yako. Usiseme sijasoma. Kusoma au kutokusoma sio tiketi ya mafanikio. Usiseme wazazi wangu hawana pesa. Wazazi wako kuwa na pesa au kutokuwa na pesa sio sababu ya mafanikio. Ninawajua watu duniani ambao wameelewa kwenye vituo vya watoto yatima, lakini leo hii ni matajiri na wanasaidia watu wengi zaidi. Sio issue umezaliwa wapi, sio issue wewe ni mwenyeji wa mkoa gani. Oh, mimi ningekuwa Mchaga ningekuwa nashika pesa. Yaani hilo wazo tu la kusema ningekuwa Mchaga, miti ndani yako una uwezo wa kufanya zaidi ya Mchaga. Usikariri maisha.
Amen.
There is capacity inside of you. Kuna uwezo wa kufanya chochote ukiamua. Chochote. Hiyo nguvu iko ndani yako. Usiogope kuyakabili mambo, kwa sababu iko neema itusaidiayo kuyakabili mambo yote.
Amen.
MUNGU aubariki mwisho wako.
Amen.
MUNGU aubariki mwisho wako wa mwaka. MUNGU aubariki mwisho wako wa mwaka. Uwe na afya tele mwisho wa mwaka. Uwe na afya tele mwisho wa mwaka. Uwe na furaha tele mwisho wa mwaka. Uwe na amani tele mwisho wa mwaka. Na MUNGU akupe kushinda na zaidi ya kushinda mwisho wa mwaka. Imekuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja amshangilie Bwana. Kama ni wewe mwenye pumzi, mshangilie Bwana. Kama ni wewe mwenye pumzi, mshangilie Bwana. Kama umepokea Mmoja akimshangilia Bwana. Nasikia kuna roho ya kumalizia mambo inamwagwa hapa. Mmoja akimshangilia Bwana. Hey, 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 hey. I don't know, I don't know. Ninasikia kupaa hapa kwa sababu kuna mtu mmoja Bwana atampa hiyo neema akimshangilia. Bwana anakupa hiyo neema. Huo ukuta wa elimu unaanguka. Huo ukuta wa umaskini unaanguka. Huo ukuta wa kupata ndoa unaanguka. Hey! Glory to God. Nimemwona Bwana. Simama kwa miguu yako tumshangilie Bwana. Nimemwona Mfalme. Kama mvua imenyesha na sisi tumenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona, nimemuona Mfalme, nimenyeshewa na mvua. Sasa nataka uimbe ukiwa umepata kuelewa kile tulichokifanya hapa. Yaani sitaki uimbe kinyonge. Yaani uambie shetani kweli nimemuona Bwana na Bwana ameniambia. Yaani hayo uliyoyasubiri ndio Bwana aliyokuambia leo. Mambo ya maisha yako. Niongezee pilipili hapo nyuma. Unanielewa? Kwa hiyo mwambie jirani yako nipe nafasi, usinizide zide. Nataka nikamsifu Mungu kati. Hii ndoa naishi na upako wake. Hii ndoa imekuja na upako wake maalum. Haya haya. Kili tu.